Hello Tanzania, nafikiri leo nimekuletea miongoni mwa mambo ambayo hujayaona kwa muda mrefu sana kwenye mchezo wa boxing. Niko ndani ya ring. Umezoea kuona zile ring za kisasa ambazo kwenye mapambano makubwa huwa zinatumika, lakini hii ni ya kwetu sisi tukiwa mtaani. Leo niko Tabata, kata ya Liwiti, ambapo leo kunafanyika mapambano hapa ikiwa ni sehemu ya kufanya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mapambano haya yameandaliwa hapa mahususi kwa ajili ya kukumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kunapigwa mapambano zaidi ya 7 kwenye ulingo huu ambao unauona hapa. Kuna mapambano ya wanaume, mapambano ya wanawake na watoto pia wadogo ambao tayari wamekwisha kupima uzito na watacheza hapa kuleta burudani na kukumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi niko katikati ya ring na hii ndio ambayo inakwenda kutumika na hii ndio ambayo itatoa majibu nani anakwenda kumuwin nani kwenye mapambano haya ambayo yanafanyika leo hapa kwenye kata ya Liwiti, mtaa wa Amani, ikiwa ni Tabata. Ni Oktoba 14, kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpenja TV tuko hapa kukujuza na kuhabarisha kile ambacho mtaa huu unakifanya kwa siku ya leo. Hii ni miongoni mwa taarifa ambazo zinakuja kwa uchache sana masikioni mwako na kwenye macho yako, lakini leo kupitia Mpenja TV tumekuletea wewe. Tizama, hivi ndivyo ambavyo kunaendelea hapa Tabata. Nitazungumza na baadhi ya waandaaji wa pambano hili watueleze mipango yao, dhima, dhumuni pia na kile ambacho wewe unatamani kufahamu na kusikia kuhusu mapambano ya leo. Karibu sana.
Ali Hemedi Matimbwa ama Matimbwa Ali, Ring Bed Mtimkavu ni jina langu la kupigana.
Ring Bed Mtimkavu.
Ring Bed Mtimkavu ni bondia mstaafu mkongwe ambaye sasa hivi naamua kunyanyua vipaji.
Sawa sawa. Dhima ya tukio la leo kwanza ni nini? Watanzania pia wafahamu. Ni miongoni mwa matukio machache ya mchezo wa masumbwi ambao huwa anafanyika mitaani.
Ndio. Yaani dhima kubwa sana ni kumbukuzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Natumaini mimi shuleni nimefanya sana njia nani mbio za vijiti. Yule anaanza kukimbia vizuri basi wewe kimbia wote lazima waende vizuri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kakutoa mbali katika masuala ya siasa, na sisi watu wa michezo tumepata nafasi angalau tufanye na yeye tuweze kumkumbuka. Hii nimeshafanya hii ni mara ya tatu. Mwaka juzi niliweza kuifanya Kimanga, kata ya Kimanga. Na mwaka jana nilifanya Rufiji na ilifana sana. Na mwaka huu nimeifanya kata hii ya Liwiti katika mtaa wa Amani ambao mimi naishi. Lengo kubwa ni kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuweza kumkumbuka rais yetu wa kwanza siku kwa tukio kama leo. Lakini na azma nyingine vile vile kufufua vipaji. Tuna vipaji vingi sana vimesahaulika huku mitaani. Tatizo mapromota wakubwa huwa wanawataka wale majina mabondia wenye majina ili wafanye kama biashara. Lakini tunafanya kazi kubwa sana sisi kuwaibua hivi vipaji chini ambavyo kuna mabondia wakubwa. Tena nikikuwekeni mabondia mwingine hata hao mnawataja wanapigwa. Kwa hivi tunafanya mambo mawili, kumbukuzi pamoja na kufufua vipaji.
Sawa sawa. Nimeona mabondia paka watoto wanacheza.
Ndio.
Kuna mapambano pia ya wanawake, mapambano ya mabondia wanaume, watu wazima pia wapo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mmezingatia watu wa aina zote hizi?
Sawa sawa. Sawa, tumezingatia za aina zote. Mchezo wa aina yote, mtu ambaye anayecheza mkubwa hawezi kuprove vizuri tofauti na anayecheza mtoto. Bondia yote, mimi nimecheza nikiwa mdogo, niko darasa la 3 shule ya msingi Muhoro. Wakina Matumla tulikopo nao toka wakiwa vijana wadogo wadogo tumecheza nao, ndio maana mtu anacheza vizuri. Kwa hivyo tufufue vipaji toka vikiwa chini. Na pambano hili nimeamua kutoa mfano. Kuna bondia ambaye huyu ni mjukuu wangu anaitwa Matimbo Ali, mwenyewe bondia, baba yake mzazi bondia. Na huyu bondia mwingine Junior Kachelewa Junior, baba yake bondia na yeye mwenyewe bondia, ili kuonesha mfano ya vijana wengine waige. Na vile vile kuna mapambano ya kina mama. Wakina mama wako nyuma sana katika swala la ngumi. Tena tumewaleta mabondia wakubwa katika Tanzania hii. Kuna Halima Vunjabei, hamna mtu asimjua. Asha Ngedere leo zinapigwa hapa katika mtaa wa Amani. Tunaomba wale wote washabiki waweze kuja kuliangalia ili pambano na waweze kuona vipaji katika mtaa wa Amani hapa. Karibuni sana, tunawashauri tufanye mambo mawili: kumkumbuka baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa leo, na pili kuweza kuangalia vipaji ili kuviendeleza. Natumaini tunaanza kiuchache, lakini bado marafiki wa Mwalimu Nyerere bado wapo, natumaini watatuunga mkono tu.
Cha kumaliza, kuambia watazamaji wa Mpenja TV, hapa ni bure kuingia.
Hapa bwana sisi tumefanya watu waje kuingia kwa kuwachangia hawa mabondia shilingi 3000 tu, na sio wanatoka mbali, 3000 waje hapa wachangie ili kuweza kuliona ili pambano na kuhamasisha hata kutoka pale kacheza angalau naye apate hata nauli ya kurudi nyumbani. Naam, kwa sababu hatuna mdhamini yoyote, hatuna mfadhili wa aina yoyote. Kweli tulikuwepo, tunategemea tuwepo na meya wa jiji awe hapa ndo mgeni rasmi, lakini imetingwa sana na masuala yanayohusiana na uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa hivyo imetuomba radhi, lakini imetuomba tuko pamoja naye tuendelee na ile shughuli ya ngumi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante. Karibuni sana jamani.
Leo ni miongoni mwa siku ambazo mimi binafsi nimekushuhudia ukiwa kwenye ring ambazo kwa muda mrefu nafikiri hapa pia hujawahi kucheza. Umekuwa bondia ambao unacheza mapambano makubwa, unasimama kwenye ring kubwa, unafanya vizuri na rekodi yako imesimama vizuri kweli kweli. Nini ambacho kimekuvutia leo kuja kusupport hichi ambacho kimefanyika hapa?
Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ulingo kama huu sio wa kuutupa kwa sababu nimevuka kwamba niko juu, kwamba ndo nisirudi nilikotoka. Huku ndo tulikoanzia sisi. Kwa hiyo na wao wanaojitafuta kuanzia sehemu kama hii ni moja ya safari ya ngumi kufikia juu. Kwa hiyo ninawashauri mabondia wasione kwamba wao wanacheza loko, ulingo wa loko. Ni kawaida na sisi, mimi nisingekuwa Halima Vunja Bei bila kucheza ulingo kama huu. Nimeshacheza ulingo kama huu sehemu nyingi, nimecheza Chalinze, ulingo kama huu nimecheza, nimeusafiria kabisa na nimecheza chini.
Umeusafiria kabisa.
Nimecheza Manyara kipindi hicho hawaweki ulingo, ni chini tu wanafunga, tunapigana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni Halima Vunja Bei, nimetoka mbali na unaambiwa ukipata kipya usikisahau cha zamani. Kwa hiyo leo tena nipo kwa kukumbushia enzi ya zamani.
Sawa sawa. Chochote cha kuambia wapenzi wa masumbwi kwamba leo kuna burudani ambayo leo unakwenda kuifanya hapa?
Wapenzi wa ngumi wao waje kwa wingi. Halima Vunja Bei sinaga kazi na imani na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpinzani wangu Asha Ngedere sidhani kama atatoboa hata raundi ya pili.
Ya pili atoboe.
Atapigwa mapema sana. Yeah.
Na mtu akianguka hapa balaa.
Huyu lazima alambe mchanga kabisa.
Hapa dundi hapa. Hapa padundi. Sio kama ile milingo yetu ya kisasa imedondoka hapa na dunda.
Huyo lazima hapa lazima alambe mchanga.
Hapa hatari hapa.
Yeah.
Hamna raundi ya pili.
Raundi ya pili tu, sitaki kumchelewesha sana. Yaani hapo nitamwacha raundi ya kwanza kidogo na yeye aonyeshe manjonjo yake, ila raundi ya pili hatotoboa, yani nitampiga kama ngoma.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Halima.
Asante sana.
Asha, njoo tuendelee pale pale tupoishia. Karibu sana tuzungumzie hapo. Mambo vipi?
Safi mwanangu.
Kama kawa.
Safi.
Dua.
Kama kawaida.
Halima ananiambia ulingo huu haudundi. Hamna raundi ya pili, mchanga unaulamba.
Mna muongo huyo. Haniwezi mimi, afu mimi bondia wa kitambo sana. Mtoto mdogo kwangu.
Okay.
Sana. Asemi kitu kwangu.
Kwa hiyo hamna raundi ya ngapi?
Sasa mimi kasema ya pili. Mimi ya kwanza nyasi gasi malize. Yeah.
Yaani mnapoanza ile kwenye dakika ya kwanza, dakika ya pili.
Chali.
Sawa. Asha, nataka uzungumze na Watanzania wana michezo ambao leo wameona hichi ambacho kinafanyika hapa. Huu ni utamaduni ambao mabondia wengi ambao mmefika ngazi juu mmetokea huku.
Sasa ni kweli kabisa.
Kwa nini mmehamasika leo kuja kucheza hapa?
Cha kwanza tumshukuru kocha Matimbwa. Cha pili ameandaa kama vile kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama ni sikukuu yake ni kwa kumuenzi. Alafu vile vile tunatoa support kubwa sana kwa wanawake. Mimi kwa binafsi nimejitolea kwa wanawake kuhamishia ngumi kama hizi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujitolea na wanawake wengine wapate kuja na usikate tamaa. Ngumi usikate tamaa, ni ngumi kama mpira tu. Ukikata tamaa mafanikio yako yameisha.
Ndio, lazima pambane.
Yeah. Lazima upambanie kombe lako.
Sawa.
Na unataka kufika mbali lazima uanze na sehemu kama hii ya chini ndio ufike mbali. Huwezi kufika tu Ulaya kama hujaanzia kwenye game kama hii.
Haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Hongera sana Asha.
Asante.
Mimi nikutakia kila la heri.
Haina shida. Poa poa.
Sawa mwanangu. Bwana huyo ni Asha Ngedere ambaye leo anacheza na Halima Vunja Bei. Nimekuonyesha namna ambavyo imefanyika face off na kupima uzito ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mapambano haya yanapigwa mtaani kabisa, ni kata ya Liwiti. Kocha Matimbo ametufafanulia vizuri sana. Mimi naitwa Diego, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tuko mtaani leo. Kinawaka.